Karibu shemeji. Karibu kwenye kiti.
Sina muda wa kukaa. Nimekuja kumuulizia huyu jamaa wako yupo? Mumeo huyu nani sijui Lipemba sijui nani.
Mume wangu bwana hayupo. Saizi wiki hii hayupo hapa nyumbani. Kuna shida?
Wewe unahisi hakuna tatizo? Inakuwa unataka kujifanya ufahamu kinachoendelea kati yangu mimi na wewe mume wako. Wewe bwana Lipemba mimi namdai mzigo wangu. Sasa hivi huu mwaka wa tatu. Tunazungushana zungushana tu nikija mara hivi. Sasa hivi simu nikipiga inaita haipokelewi, na wakati mwingine ndo haipatikani, na ndio maana nimeamua kuja. Na leo hii nakuja mara ya mwisho. Hii nyumba nakuja kuuza. Sisi tunaelewana?
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Akirudi nitamwambia.
Sema tu. Sawa, nimekuelewa. Mtalala nje nawaambia kabisa hivi.
Usijali, nitaongea naye. Akirudi nitaongea naye kitu cha.
Mimi naondoka zangu. Zingatia maelezo ambayo nimefanyaje, nimekupatia. Sitaki baadaye nije nionekane oh ngwambo sijui mtata, kimwazima kitu kuuza vitu vya watu, mimi sipendi bwana.
Haya. Usijali shemeji, nitaongea naye.
Takuja hapa mimi nauza hivi.
Yasifikie huko, nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Naona raha tu mnakaa mvua ikinyesha nini hamnyeshewi, kumbe nyumba za mikopo. Mlipe mkiwa mnakopa mwe mnalipa bwana.
Mume wangu.
Vipi kwani?
Sitakiwa baba anatudai.
No.
Kaja hapa kaongea, kabwabwaja anataka hela yake. Yamemtoka maneno hapo mpaka nyumba nasikia anataka kuuza, sijui mteja auze. Kaja nimemwambia umesafiri wiki nzima sasa hizi. Kwa hiyo sasa hivi mume wangu usitoke toke nje.
Wewe usingeniambia nivae hivi. Ndo navaa.
Ndio nimekwambia uvae hivyo lakini usiwe unatoka toka huku nje. Watu wanaweza kapita wakakuona kumbe umejificha ndani.
Sawa.
Utaenda kumwambia mwenyewe.
Basi sawa, utanikuta ndani.
Aya, sawa.
Sasa hizi kwema kabisa.
Safi, kwema. Utokako?
Huko bwana sio kwema na wala sio kuzuri. Kama kawaida. Namkuta mkewe hayupo. Na simu apokei.
Kwanza hawana hela wale, kula kwenyewe kwa shida.
Mwambie nitarudi tena. Kwa nini amani rudi nyumbani? Wewe wapi?
Mimi kwa naenda dukani hapo mara moja.
Ah, dukani. Sawa. Kuna lolote?
Hamna lolote. Ila kuna mtu alikuja nyumbani amesema kwamba anataka kununua nyumba hii. Kwa hiyo sasa subiri kwanza niende dukani, nikisharudi maana ameacha namba za simu. Nitampigia afu atatuelekeza.
Basi fanya hivyo, mimi utanikuta nyumbani.
Salama vipi? Jamani karibuni. Safi za leo. Ukoje? Nawasikilizeni.
Sasa wewe Mrs. Lipemba. Leo mimi nimekuja kwa siku nyingine. Lakini leo nimekuja na maana nyingine tofauti. Ugeni unaoona mbele yako hapa kuna kitu unamaanisha. Na Yesu unawatambua. Huyu ni afisa mtendaji, yule ni mwenyekiti wa kijiji. Yule ni mke wangu, lakini bwana huyu ni mgeni wangu ambaye baadaye utamtambua. Sasa kikubwa mimi sina maelezo mengi zaidi. Mke wangu bwana mwambie, mwelekeze.
Si hapa ujio wetu ni kwamba tumekuja kueleza kwamba nyumba tushauza. Kwa hapa kinachofuata ni kubeba tu vitu kuondoka. Kama ulivyoelezwa mwenyekiti mtendaji, na huyu ni bosi mwenyewe wa hiyo nyumba. Mweleze mume wako kama ameondoka, mweleze mume wako uame. Kwani bado hajarudi?
Hajarudi bado.
Nahisi umeelewa.
Mwaeleweni sasa, mbona lakini hivyo imekuwa ghafla ghafla sana.
Hebu sikiliza. Na maana nimekwambia nimekuja na serikali. Mtendaji, fanya kazi yako. Karibu.
Aya, asante dada. Kwanza unanifahamu mimi ni nani, pia na unamfahamu huyu ni nani. Sawa. Tumekuja hapa bila kuchelewesha na bila kuzungusha. Sijui unanielewa. Kwanza amekuja huyu mgeni wetu nyumbani na ofisini kwetu, ameshatuelekeza kila kitu na ndio maana tumepata nguvu ya kutoka kwetu tumefika hapa.
Ya.
Sijui unanielewa. Hii nyumba ameshapatikana mtu ambaye wa kuinunua
Ambaye ni bwana huyu hapa Shabani.
na ambaye ni huyu hapa. Sawa? Na ili jambo sio kusema mmeshtukizwa, mmeshaambiwa hapo nyuma. Sawa, nilikuwa nyinyi wenyewe ni kuwa wewe uwasiliane na huyo mumeo haja haraka, mjue mnafanyaje sehemu ya kuhamia na kutoa vilago vyenu. Sijui unanielewa. Sasa hauwezi ukatuambia kusema eti jamani mnisubirie sijui nini na nini, kwa sababu hilo sio kitu cha kushtukiza, mlishaambiwa tangia nyuma. Sawa. Sisi hatujaja kuchelewa na hatutaki tena kuhoji maswali yako.
Hapo jamani, hata kutuonea huruma hata kwa leo tu tujiandae vizuri mpaka mume wangu arudi.
Huruma nyinyi wenyewe mmeshindwa kufanya mafanikio ya kusema kwenye akili yenu mnafanyaje au mnahamia wapi.
Oh,
Samahani kidogo ndugu Afsa, mtendaji. Hivi wewe Mrs. Lipemba, unatakiwa kuwa muelewa tu. Tena hii nimefanya heshima kubwa kweli kuja na viongozi na nini. Sawa? Mwenyekiti, kama una lolote,
Naam. Hapa hakuna la ziada. Hakuna la ziada.
hakuna la ziada. Kinachofuata kwenda kumuonyesha tu bwana.
Kumuonyesha bwana akamalize mzigo wake.
Basi
Na twendeni. Mtendaji.
wewe bwana twende.
Na wewe mwenyewe inabidi uje huko.
Twende.
Mungu wangu mimi.
Vipi mke wangu?
Acha tu mume wangu.
Ndio.
Karibu. Za utokako.
Asante. Sasa mimi nitokako salama, sijui vipi, mbona nashangaa pamefungwa alafu vitu viko nje hapo nakuaje? Au ulikuwa unafua?
Yaani hapa kuna bonge la huzuni. Yaani huzuni kubwa kweli. Nyumba imeshauzwa mume wangu.
Aya.
Amekuja huyo anainunua, bosi mwenyewe, mwenyekiti, mtendaji wamekuja hapa watu wengi, nyumba imeshapigwa bei. Kwamba sisi tumetolewa mizigo tuhame, tuondoke. Tunaenda wapi?
Kwa bibi Mwena jamani.
Maisha huko ndo hata siyawezi. Mwena tena tukitoka hapa.
Inakuwaje hapo sasa? Anauzaje bila kuniambia mwenyewe mapema?
Ndio hivyo imeshauzwa tayari nyumba.
Bitili Pemba basi. Sasa hapa kama hivyo yule
Wewe tafuta sehemu nyingine ya yaani ya kwenda nini? Mimi kwa bibi yako Mwena hapana.
achelewe mambo ya serikali twende bwana twende tu.
Hapana.
Wewe unafikiri tutaenda wapi kama sio huko? Twende tu.
Mganga anatisha.
Eh.
Maana ule mganga mara mwisho nishawahi kuona mchapaka mchana mchana.
We.
Mimi ndio nakupangilia. Yule mganga hadi hatari. Sasa sijui tutamkuta hapa. Ah, yule pale shamkuta.
Ah. Sadogo anaweza pale.
Huyo anatisha hatari. Huyo mwanangu. Mimi ndo nakwambia, yaani ukimuona kama mdogo mdogo ila huwezi ukaamini. Huyo anatisha na ana kipaji. Wewe utaniambia, wewe unamuona wewe, huyo anatisha hatari.
Yule. Twende. Twende.
Huyo kaka unamuona.
Ah, karibuni. Karibuni kabisa.
Huyo mganga kaka anatisha.
Ah.
Nasema tujionee wenyewe.
Habari za saizi?
Safi kwema.
Safi tu, habari za wewe?
Ah, fresh vipi kijana?
Sasa
Mani, tukae.
Asante.
Ah, vipi salama huko nilikotoka?
Salama, tunashukuru Mungu.
Salama, unasema salama kabisa.
Ah, salama tu hivyo hivyo, sasa tufanyaje?
Ah, shajua mlichojia.
Sasa mimi hapa bwana, kuna matatizo ambayo kwamba ni
Ina haja kueleza. Nishajua mlichojia. Nataka kuswali mambo ya nyumba.
mambo ya nyumba nyumba.
Basi nishajua. Nishajua. Kwa hiyo kitakaje?
Ninachotaka mimi hapa unitengenezee dawa ili kwamba nikifika kweni kwamba ile yule mtu ambaye ameuza ile nyumba wasikae watu pale.
Eh. Mm. Eh. Wasikae watu pale.
Ndio lengo langu. Yaani kama unaweza kutengeneza kitu, wewe tengeneza kitu.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Fanya hivyo.
Ngoja nikutengenezee kitu cha ajabu kwamba kila mtu pale anayekuja au anaogopa ogopa arudi. Eh?
Sasa mimi sitaki ya kuogopa. Yaani ninachotaka mimi kwamba yule pale akifika, yani akiingia pale mtu, kila anataka kukaa apitiwe.
Eh. Eh. Apitio.
Kila anapigwa mtu.
Yaani wanapitiwa tu ndio tunachotaka sisi.
Ah, hiyo. Ngoja nayo ngoja naachana sasa hivi hapa nani?
Bora hiyo.
Popo bawa. Mimi naleteni popo bawa.
Popo hiyo.
Ndio huyo kaka.
Mnataka popo bawa?
Wewe ngoja utapata majibu.
Popo bawa. Popo bawa. Hebu shika usiogope. Chukua. Unamuona? Huyo hapo tayari shughuli ishaisha hapo.
Sasa udongo tu.
Ndio dongo. Ila wewe nenda kamweke ndani utakuja kuniambia na usinipe hata 100, sitaki hata
Shilingi 100.
Kwa hiyo mganga anataka utuambie huyu ndio kila kitu.
shilingi 100. Huyo ndo kila kitu. Yaani ukienda kumweka wewe, mtakuja nyewe wenyewe hapa na hela zenu na mtanipatia mimi.
Sasa kwa masharti labda kwa tunapotoka hapa inakuwaje?
Eh.
Tunahifadhi vipi au tunafanyaje?
Huyo unamuona? Tembea naye hivyo hivyo. Hakuoni mtu yoyote huyo hatamuona.
Atembea naye mfukoni au atembea naye?
Amshikie hivyo hivyo.
Anioni mtu.
Kama unaishikia kwa mikono miwili, mkono mmoja sawa, ila hatamuona mtu yoyote.
Basi sasa sisi bwana tunashukuru.
Eh.
Asante sana.
Sawa, mnapoondoka rudini kinyuma nyuma.
Ila kinyume nyume.
Kinyuma.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza nje, mbona sielewi?
Ambia mke wangu.
Naona sielewi, yani kama nimeloa hivi. Nimeloa kabisa, haya maji yananatanata, sio maji ya kawaida.
Ha?
Ndio nashindwa hata kuelewa mwenzangu.
Ilikuwaje?
Na wewe mbona hata ueleweki?
Na.
Wewe mbona ueleweki kama umeloa hivi? Umeloa.
Jamani. Yaani mimi nashindwa kuelewa imekuwaje.
Wewe mume wangu.
Yaani kwa sababu mimi naamka asubuhi nimekuta nimeloa mimi.
Yaani mume wangu hapa inabidi.
Yaani siwezi nikakubali.
Yaani mume wangu hata sielewi.
Hata mimi nashangaa.
Sijui nyumba ina nini. Cha ajabu maji yenyewe nimeloa yananatanata.
Shikamoo shemeji.
Ah, jambo.
Shikamoo dada.
Baba jambo.
Amkaje?
Salama.
Wewe hebu njoo kwanza.
Wewe.
Hebu njoo kwanza.
Nini tena?
Kwani hujajiangalia lakini?
Nijiangalia.
Hebu njoo kwanza.
Nyumba hamna kitu.
Hebu jiguse kwanza.
Ipo kama maji maji haya.
Hata sina nashangaa. Mke wangu ameniambia asubuhi, mbona kama nimeloa?
Dada, jimbo sielewi.
Yaani hali sio ya kawaida. Yeye mwenye hii nyumba ametuharibu.
Yaani sijui nyumba ina nini.
Sio bure.
Kwa nyumba aliwauzia nani shemeji?
Hii nyumba kuna jambo. Mwenye hii nyumba yani inabidi tumtafute kabisa mume wangu mwenye nyumba nitafute.
Mbona nyumba inaonekana nzuri, eh?
Nimekaa kwenye nyumba zote lakini sio kwenye hii nyumba.
Ah, shemeji mimi siwezi kuwepo nyumba shemeji.
Yaani mimi sikubali. Yaani lazima nimfuate, mimi sikubali.
Na mimi hapa siwezi kukaa. Mimi siwezi kukaa tena hapa.
Kwa hapo mume wangu inakuwaje?
Twende kwanza ndani mke wangu.
Sasa shemeji.
Mzee baba. Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Mambo yakoje?
Bwana mambo hivyo hivyo yako tu.
Mbona hapa alafu
Bwana kuna changamoto ambayo nimekutana nayo.
najua hujanywa chai wewe.
Yaani bora hata ingekuwa swala la chai kuliko mambo alonikuta.
Sasa ni
Ni vizuri ungekaa ili tuongee vizuri.
nikaa. Una shida gani ndugu yangu?
Bwana mimi changamoto ambayo imenikuta, kwanza nimeachwa na mke wangu.
Pole sana.
Alafu pili sina pa kuishi mimi.
Wewe
Na jambo la tatu Nyumba yangu imeuzwa yani.
Nyumba ya kwako wewe.
Na kisa cha kuuza hiyo nyumba, babu yangu alinikabidhi shamba. Baada ya kunikabidhi shamba, sasa kuna jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa na yule ambaye ameuza nyumba yangu. Alikuja pale kuja kumuomba babu yangu shamba.
Ndio.
Umeona? Shamba ile akapewa kipande kile kile katika upande ule katika
Na ambacho ulipewa wewe.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku yule jamaa akatengeneza kaburi la mchongo pale shambani. Baada ya kutengeneza kaburi ikaonekana sasa mwisho wa siku akawa ametengeneza kikesi, yani kesi kwamba kamani kaelezea elezea kaelezea elezea, na sisi tumetoa vielelezo vyetu, tukatoa makablashi yale pale kwa ajili ya kuonyesha nini kwamba shamba lile kwamba ni la kwetu. Umeona? Kwa hiyo ikaonekana sasa yeye anadai nini fidia. Siku hazijafika ikabidi sasa yule jamaa anakuja kunidai mimi kwa nguvu. Mwisho wa siku akauza nyumba. Alivyouza nyumba ndo sasa palipoanza sasa mtafaruko, kuonekana mke wangu kuniacha.
Kwa sababu huna chochote hapo mwanangu.
Sina chochote na mpaka kufikia hatua mimi usiku wa jana kuamkia leo nimelala hapa.
Hapa.
Hapa unapoona hapa.
Na hivi panavyonuka hivi.
Na nimepigwa mbu.
Kwanza ndugu yangu pole sana kwa changamoto ambazo umekutana nazo au ambazo unazipitia. Lakini hayo ndo maisha. Na maisha siku zote Mungu ndo anajua nini ambacho unaenda kukutana nacho mbele na utapita katika maisha gani, yeye ndo anafahamu.
Ndio.
Lakini pia wewe mimi ndugu yangu, na katika hili pia lazima niangalie namna ya kukusaidia hapa. Kwa haraka haraka mimi nilikuwa natoka nyumbani hapa, nimepigiwa simu huko mjini, unajua maisha yetu ya mjini bwana. Kwa mia mia kidogo. Nimepigiwa simu hapa kuna issue natakiwa niwahi. Nilikuwa naelekea huko. Sasa kwa haraka haraka mimi nafikiria wewe ningekupeleka kwanza nyumbani.
Hilo jambo la msingi.
Nyumbani kwangu. Ukae pale ili mimi nikafuatilia kwanza hizi issue ambazo naweza kuzifanya. Baadaye nikija sasa tuongee, alafu tutajua namna ya kufanya.
Kama kuna michongo ya kazi na mimi pia nataka.
Sasa hiyo tutaiongea baadaye. Ila sasa hivi wewe upate kwanza hifadhi ya kudumu ukae.
Basi mimi nitashukuru.
Wewe tuende kwanza nyumbani alafu mimi niwahi mipango yangu.
Basi ndugu yangu ndo mambo wanaonikulia napitia mimi.
Ila hayo ndio maisha, yaani usiwe na wasiwasi, usiwaze sana. Yaani uzuri umekutana mimi ndugu yako hapa, hamna kinachoharibika.
Halo, haiwezekani. Wewe mke wangu. Njoo kwanza.
Au wewe ndio umeniingilia, maana wewe una mchezo mibaya muda mwingine wewe.
Mke wangu.
Wangu umeloa, yaani wewe umeloweshwa sana.
Aya.
Ona kwanza ulivyoloa.
Kwa mimi ina maana mimi zaidi ya wewe.
Wewe, yaani wewe alikuingilia sana. Sasa mume wangu ona kwanza. Lakini mume wangu mimi na stress na wewe. Unajua una mchezo mibaya wewe.
Hapana mke wangu. Ishi kwa hivi.
Tena kwa baba mwenye nyumba ikiwezekana tupe hela yetu tuhame. Yaani kwenye nyumba mimi leo silali. Humu ndani leo silali. Nakwambia na hapa tufanye twende sijui tukaoge sijui tukafanye nini, twende kwa yule alotuzia nyumba. Hii sio nyumba sio lolote. Siwezi mimi.
Mke wangu hilo ndo la msingi. Ni kweli? Haiwezekani wewe kuloa namna hiyo wewe uloweshe, mimi niloweshe.
Tumeloshwa wote yani hiyo bila.
Ah, hapana hapana. Twende ndani, twende ndani. Se.
Wewe wake. Vipi mbona unafunga?
Sasa nisifunge kwa wewe kwako hapa.
Sio kwangu lakini tunaishi wote humo ndani.
Sikiza nikwambie. Wewe kichwa chako inafanya kazi kweli? Wewe una akili timamu kweli wewe? Unajua mimi nalipa kiasi gani hapa?
Sawa, sijui unalipa shilingi kiasi gani. Lakini tambua wewe ndio umenitoa kule kunileta hapa.
Sasa sikiza nikwambie.
Ha?
Kwenye maisha kila kitu kina mwisho wake. Kwa hiyo mwisho kwangu mimi na wewe ndio huu umefika. Na kama mimi ndo nilikutoa kule nikakuleta hapa, basi na leo mimi ndo nakutoa hapa. Nenda kaishi kokote. Sitaki, nimechoka. Niache bwana.
Unanifanyia hivyo nini Lucky eh? Sasa basi hata njoo nipe hata nguo zangu niondoke nazo basi, kwa sababu nguo hizo hizo tu kila siku. Hapo watu.
Sister, mimi naenda kwanza kumalizia hapo mara moja. Nitakuta baadaye.
Wasalimie, usichelewe kurudi.
Wow, usichelewe kwa sababu unajua. Jioni hapa si unajua.
Sasa hivi tuna amani maana.
Hamna shida yoyote hapa. Tunalala vizuri, tunaamka vizuri, mambo yanaenda safi kabisa.
Ah, basi haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa kwa jambo hili. Yaani bora tungekuwa
Habari zenu? Salama kwema. Yaani bila kupoteza muda tumefuata hela yetu.
Nashangaa nini sasa hela hujui ya?
Hela gani tena shemeji?
Si umetuuzia pale ile gofu lenu. Tunataka hela yetu tuondoke.
Mama, usinyoshee kidole mume wangu.
Shemeji. Mimi na kwanza nyumba ni ya mumeo. Wewe ndo mzee tumeuzana nyumba, sio mkeo.
Kwa kijana, nimekuja hapa nahitaji hela yangu.
Ndio.
Sawa? Haiwezekani tuzia nyumba, nyumba ieleweki. Umeelewa? Huyo anachohitaji hela yetu tupatiwe sasa hivi.
Mzee mwenzangu, mimi na nyumba tushauziana. Tumeshaandikishana kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, tumekabidhiana hela, tushafanya mambo mengine. Nishanunua nyumba nyingine sasa hivi naishi kwa amani na mke wangu, hamna matatizo. Kwa mimi na yeye mambo ya pesa siyajui.
Kinachokushukia kitu gani? Yaani nyie, siku yenu moja tu.